Point na ungejenga kuanzia pale.
Ni details ndogo ndogo.
Kwa hivyo what I'm trying to say ni kwamba inawezekana, na nitashikilia msimamo wangu kwamba Simba anaweza asishinde mechi yoyote kwenye hatua ya makundi msimu huu.
Hadi sasa bado umeshikilia mechi ya marudiano na Wydad, hauna matumaini nayo tena.
Bado msimamo wangu kwa sababu muda ukifika tutaizungumzia, lakini Wydad matokeo aliyoyapata yale yatawapa moyo wa kupambana, kwa sababu wakishinda hapo watakuwa wanazidi kujiwekea mazingira ya kuokoa msimu wao, na wako katika situation ambayo wanaweza
Lakini pia ile fomu ambayo walionyesha Simba kule inaweza kuwa motivation kwa wachezaji wa Simba kushinda tena mechi.
Yes, hilo pia linaweza likatokea, lakini my biggest worry ni kwamba bado Simba wana concede nafasi, yani wana concede nafasi ambazo zinahukumiwa na mistakes za wachezaji wa Simba. Kwa mfano ile goli kulikuwa kuna mistake karibu nne unaweza ukaziangalia, kuanzia ile weak pass ambayo Phiri aliitoa kwa Kapombe, kuanzia Shabalala ambavyo alicommit foul, mpaka kwenye failure ya Kapombe alivuruka na akaukosa mpira, all the way mpaka kwenye ile lapse of concentration ya Moses Phiri.
Wakati gazeti pia la Champion, Benchikha hapa ashusha pressure, yeye atoa kauli ya kibabe Simba, aitaja robo ya CAF. Benchikha bado matumaini makubwa sana kwake.
Benchikha bado ana matumaini.
Lakini Simba imebadilika mbwana, Simba imebadilika sana kwenye mechi ambayo tumeishuhudia.
Ndio, hatukatai kwamba Simba imebadilika, lakini mwisho wa siku unajua hali ya kujituma imerudi, lakini mwisho wa siku tunaangalia nini ambacho kinapatikana baada ya dakika 90.
Tunaona kama hali ya kujituma imerudi hivi kwa wachezaji, wachezaji wanapambana.
Mechi zote ambazo amecheza hizo tumesema amechangamka, lakini amekwenda mechi ya Jwaneng amepata suluhu, mechi ya juzi amefungwa. Kwa hiyo ndiyo timu inabadilika taratibu taratibu, lakini mwisho wa siku tutataka kuona nini ambacho kinapatikana katika dakika 90, maana matokeo ya ushindi, kwa sababu mara zote Simba ambazo wamekwenda hatua ya makundi hawajawahi kufeli. Kama msimu huu watafeli, basi itakuwa ni anguko la Simba.
Yes.
Maanake itakuwa hata ile project yao ile ya miaka 4 mpaka 5 nadhani ndio itakuwa imeishia hapa, labda waangalie sasa waje na project nyingine kwa ajili ya miaka ya misimu mitatu mingine mbele. Lakini Simba kama watashindwa kwenda hatua ya robo finali, nadhani itakuwa ni anguko kwao, kwa sababu sio kitu ambacho wamekizoea.
Yes.